Yezai, bana, tunafahamu kwamba kuna maraia walikuwa wanazungumza maneno mobi sana katika mitandao ya kijamii na wengine kitani pia. Maneno haya tulikuwa tunayasikia tu baada ya msanii Harmonize kutua nchini Marekani na kuendelea na hiyo ziara yake. Sasa kumekuwa kuna maneno mengi sana, maraia tofauti tofauti ama baadhi ya maraia walikuwa wanazungumza, ukianzia kwenye mitandao ya kijamii mpaka kitani pia. Sasa kuna maraia wanasema kwamba Harmonize, tunafahamu kwamba Harmonize yuko zake nchini Marekani, so ana tour yake ambayo anaiendeleza huko nchini Marekani ambayo inafahamika kwa jina la Harmonize World Tour. Sasa hii tour bwana imeweza kuibua vitu vingi sana. Hii tour imeweza kuibua maneno mengi sana katika kwa maraia na vitu kama hizo. Sasa kuna video clip ambazo zilikuwa zinatembea kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha Harmonize akiwa katika jukwaa akiperform. Sasa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mbona Harmonize hii tour yake inaonekana kama ni local tour, yani kuna hizo mambo wanazengo wanazungumza. Wengine wakafikia hatua wakisema kwamba mbona Harmonize kwamba tour yake hajajaza, watu wanaonekana ni wachache. Watu, yani maneno yalikuwa ni mengi sana, maneno ni mengi sana ambayo yanaongeleka kuhusiana na hiyo tour ya kijana wetu Harmonize kutokea hapo kwenye ardhi ya Mzee Nyerere. Sasa leo bwana, kwenye pita pita zangu nilikuweza kukutana na video clip ambayo inamuonesha mzee baba mwenyewe ambaye yuko karibu sana sasa hivi na Harmonize. Hapa namzungumzia H Baba. Sasa H Baba kuna video clip ambayo ameweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alikuwa anazungumza kuhusiana na watu ambao wanamwataka Harmonize na akaweza kuhusisha na baadhi ya show za wasanii fulani hivi ambao waliweza kuzifanya katika mikoa tofauti tofauti. Hem, tukamsikilize H Baba alipokuwa anafunguka kuhusiana na mchongo mzima wa hao baadhi ya wasanii kutojaza na wao kwenye show zao. Huyu hapa.
H baba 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 baba. H baba. Hivi nataka niulize kitu kimoja. Hivi Harmonize anaumaga nini? Yaani nataka nijue anaumaga nini? Yaani wanaona kama mnahangaika, mnajihangaisha, mnarukaruka. Timu yenu ni kubwa, mna watu wengi, lakini akili hakuna, mnakurupuka. Nyie juzi mmeenda Morogoro, mmekula za uso na ni show za bure tena kijijini za uso. Baadaye kijiji kijae watu wamegoma kuja. Tumewakaushia. Mmeenda Zanzibar, mkajifanya oh, Zanzibar sisi noma. Haya, mmefika Zenji, mmekula za uso, mmefungulia mageti mapema, watu wameingia bure. Tumewakaushieni kama tu ndugu zetu marafiki, kwamba aibu yenu tukawafichia. Sasa tunakuja swala moja, bosi wenu mwenyewe mara anaenda kwenye kipaimara, kipaimara cha mtoto yeye ndiye anaenda. Haya, bosi wenu kaenda kupiga show Zanzibar, show ya harusi.
Sasa huyo ndo H Baba kama ulivyomsikia mwenyewe ameweza kufunguka vitu vingi sana, lakini pia hajaweza kuwataja majina hao wasanii ni kina nani, lakini anasema kwamba kuna watu walishawahi kuandaa show Morogoro, lakini the end of the days kwamba hawakujaza, lakini hajatujuza ni mtu gani, lakini akasema, akazidi kwenda mbali akasema kwamba hata bosi wao yeye mwenyewe alishawahi kwenda kufanya show za kipaimara. Kwa hiyo maneno pia naye yamekuwa mengi sana. H Baba amekuwa akionekana kwamba hapendezwi na baadhi ya hizi tabia za baadhi ya hawa watu ambao wanazungumza sana mabaya kuhusiana na Harmonize. Kwa hiyo H Baba anakuwa kama ameamua kuwajibu hivi kwa namna moja ama nyingine. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza every day every time, una lipi la kuniambia kuhusiana na mchongo mzima ambao H Baba ameweza kutujuza yao baadhi ya hao wasanii ambao pia nao walishawahi kufanya show zao na hawajajaza na vitu kama hizo. Kwa hiyo mambo ni mengi sana, ila muda ni mchache. Una lipi la kuniambia? Drop your comment kule YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe kupata taarifa mingi zaidi kila itwayo leo, lakini usiache kushare, kulike na kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo huwaga tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana make headline kwenye mitandao ya kijamii mpaka kitaani pia.